Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tumeona katika aya tatu, aya 151 na 152 na 153 katika surati Al-An'am, nasaha, wasia 10, alwasaya alashra ambazo tumesoma kwa siku mbili zilizopita, jana na juzi. Na wasia hizi Mwenyezi Mungu anatuhusia, ndio wasia hizo hizo walizohusiwa katika Taurati na katika Injili, katika nini, katika sheria zilizopita, isipokuwa Alyahudia wa Nasara ni asli yao, walishushiwa vitabu hawa, lakini usemi kwamba Yahudia na Nasara ni dini mbalimbali, bali wao ni dini moja tu, wao ni Uislamu. Na kwa hivyo utaona kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kutokumshirikisha, kufanya mema, kukatazwa yale maovu, alkabair, yote yanatajwa katika wasaya al-ashra kama ilivyotajwa katika the Ten Commandments katika Taurat. Sisi tunatizama yaliyotajwa hapa. Bila shaka kuna tofauti, baadhi ya mambo yamo katika wasaya za vitabu vyao kwa mujibu wa hali zao na wakati wao na dhurufu zao. Ama sisi kwa mujibu wa hali zetu, na ndio muhimu kwetu, tunafuata zile wasaya zilizokuja katika Qurani na tumeziona, tumezisoma zote 10 wasaya katika Surat An'am aya 151, 152 na 153, aya tatu hizi. Leo tunatazama katika Surat Isra kuanzia aya ya 22. Surat Isra, Surat Bani Israil kuanzia aya 22. Tutizame yaliyotajwa hapa na tukumbuke yale tuliyosoma siku mbili zilizopita. Naam, tunaanza aya 22. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, na manake usimjalie Mungu yoyote pamoja na Allah. Yaani manake nini? Usimfanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La taj'al ma'a Allahi, usijalie pamoja na Allah ukapachika tena ilahan akhar. Ilah, Mungu yoyote yule. Hajakwambia hata aliha kwa wingi, kataja kwa mfumo wa mmoja, ilahan, Mungu yoyote, Mungu wa bandia, Mungu asiyekuwa Allah, yeyote yule, aina yoyote. Hata ingelikuwa aliha, miungu mingine, wingi wa ilahan aliha, eh? Lakini hapa kwamba Mungu yeyote utakayemchukua, hataki Mungu chochote kimoja kingine, basi na inaleta maana zaidi kuliko aliha, miungu. Hata yeyote ile asili ya watu ambao wakaitakidi wakasema huyu ni Mungu wetu, chochote, ikiwa sanamu, ikiwa nyota, ikiwa jua, ikiwa ng'ombe, ikiwa nini, yeyote katika Mungu unayemchagua hawezi kuchanganywa ukamshirikisha Allah. Kwa hivyo hii maana aya hii, msimshirikishe Allah. Akaichambua tena chini baada ya ifuatayo, lakini hapa usifanye hivyo, fataquda, ukakaa ukawa nini, ukawa madhmuman, mwenye kulaumiwa, makhdhula, makhdhula uliyedharauliwa, uliyetupika, inaita maana hiyo. Kadhalika makhdhulan inaita maana kwamba nini, utakuja nini, umekuwa disappointed, umevunjika moyo. Makhdhula imekuwa kwamba umetupika, watu hawakutaki, forsaken kama wanavyosema kizungu. Hizi zote katika maana makhdhula. Alkhudhlan kwa disappoint, kukatika tamaa na jambo, no, mfahamu eh? Kwa hivyo kuharibikiwa kwa ufupi, yani hapa kusije utatoa motoni, tuje mwisho moja kwa moja, eh? Utakuwa umekulaumiwa kwa kule kumwabudu asiyekuwa Allah, na kwa hivyo mwisho wako utakuwa mbaya.
Ndio inafuatia aya 23, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Tunakuja hivyo kwamba qadha, ameshapitisha hukumu yake, ameshaamrisha, rabbuka, mola wako mlezi. Na nini maana yake alla? An, ya kwamba la, maneno mawili, an ya kwamba la taabudu, msiabudu, lakini an na la pamoja huwa alla, alla taabudu illa iya. Nafikiri imefahamika alla maana yake ni wa qadha rabbuka, ameshapita qadha ni hukum, kuhukumu na kutoa amri, maana yake qadha. Sinasema mahkamati alqadha, mahkama wenye makadhi wenye kuamua mambo ya watu, problems za watu, mashakili ya watu. Kwa hivyo hapo sema waqadha rabbuka, kishapitisha hukumu. Walamma qudhiya al-amr, itapokuwa amri yote imeshamalizika, imeshahukumiwa, wa motoni motoni, wa peponi wa peponi. Waqala ash-shaytanu lamma qudhiya al-amr inna Allaha wa'adakum, ila akhir aya katika surati Ibrahim. Na atasema shetani baada ya mambo yote, lama qudhiya al-amr, kama hukumu ishapitishwa kila kitu, alipelekwa peponi peponi, motoni motoni. Hapo tainuka hutubu shetani, anawalaumu wale na kuwachokoza na kuwatia uchungu zaidi, eh? Mwenyezi Mungu amekuahidini haki na mimi nimekuahidini, lakini kakupotezeni, na mimi sikuwa na nguvu juu yenu isipokuwa nyinyi nimekuiteni mkanifata. Kwa hivyo msinilaumu, jilaumu nafsi zenu. Mimi siwezi kusaidieni wala nyinyi hamwezi kunisaidia. Waqadha walamma waqala shaytanu lamma qudhiya al-amr, qudhiya al-amr yani baada ya kusha kupitishwa hukumu na kusha kuamuliwa kila kitu. Kwa hivyo hapa tunaposema waqadha rabbuka, na Mola wako mlezi ameshapitisha hukumu, ameshaamrisha, ameshatoa kauli hii kwamba nini? Alla taabudu, ya kwamba msiabudu yoyote illa iya, ila yeye tu. Iyyaka na'budu, sio ya Rabb, iyyaka na'budu ni wewe tunakuabudu. Kwa hivyo ameshapitisha hukumu, ameshaamrisha la taabudu, an la taabudu, ya kwamba msiabudu. An la, maneno mawili kwa moja, alla taabudu. Mara nyingi utaona asli ya neno alla taabudu bimaana an la taabudu, lakini hivyo ndivyo anavyotaka Allah, hivyo ndio bora, ina fit sawa sawa kabisa kuliko kusema an la, kama kule amma yatasalun, an kuhusu, ma kitu gani, yatasalun, amma yatasalun, wanaulizana ulizana kuhusu jambo gani, eh? Amma, an ma au an madha, lakini kwa ufupi amma. Lakini wewe usome hivyo usije ukasema an madha, ila katika kuelezea kusherehesha kama hivi ninavyoelezea, eh? Alla taabudu, ya kwamba msiabudu, nyinyi msiabudu illa iya, isipokuwa yeye. Hii ndio hukumu aliyopitisha na amri aliyoitoa. Jambo la mwanzo ile kwamba nini msimwabudu ile yeye, maanake nini? Kutilia nguvu aya ya juu, msijalie Mungu mwingine pamoja na Allah mkalaumika na mkawa nini watu nini mliokata tamaa na kuvunjika moyo, na kuwa disappointed. Kwa hivyo hapa na ya pili, kwa hivyo ikiwa ni hivyo aya 22, basi 23 nakuwekea wazi. Kwa hivyo kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaamrisha msiabudu ile yeye, kusherehesha aya 22 zaidi, eh? Kwa hivyo katika wasia Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ibadatullah, at-tauhid, kumwahidi Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, qul huwa Allahu ahad, eh? Bas. Wabilwalidaini ihsana. Jambo la pili tumeshaona kule kwamba nini, na wazazi wawili mwafanyie ihsan, mwatendee wema, na kule ipo katika tulisoma juzi na jana, wabilwalidaini ihsana, wema lazima ufanyike kwa wazee wako wawili, wazazi wako baba na mama. Isipokuwa hapa anachambua zaidi kuhusu wazee wawili, anaposema Mwenyezi Mungu imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, anasema hapa mmoja wao Au wawili wote, akifikia uzee au akifikia umri wa uzee, wote wawili. Imma yablughanna, pindipo yablughanna indaka, wakifikia kwako wewe, indaka nyumbani kwako, alkibar, wakifikia utu uzima, alkibar utu uzima, yablughanna kubaligh, kufikia, alkibara ule utu uzima, pindipo wakifikia utu uzimani, indaka kwako wewe, yani wewe ndio unakaa kwako nyumba, nyumba yako wewe, wanakaa nyumbani kwako, wani wewe ndio unawatazama. Pindipo wakifikia wakati wewe na umri wa ujana na kwenda kufanya kazi na kipato chako kizuri, na wazee wako taabani sasa, wameshafikia utu uzima. Utu uzima huo utafsiri kwamba hawezi kufanya kazi, utu uzima huo utafsiri kwamba kutegemea watoto wao wawasaidie. Utu uzima kuonesha udhaifu katika hali zao, wanahitajia msaada wa watoto wao waliowazaa. Na Mwenyezi Mungu hapa na nasiha kwa nasaha muhimu sana. Wameshafika utu uzima, wana chumba chao wako kwako wewe, wanakaa vipi? Unatakiwa ufanye wakati wewe unakaa na wazee wako wawili? Allah anatufahamisha hapa, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, mmoja wapo, ikiwa mmoja katika wao wawili, mmoja amefariki, kabakia mmoja, kabakia mama, kabakia baba, au kilahuma, au wote wako hai bado wako kwako, baba na mama, au kilahuma, au wote wawili wakifikia uzee sasa basi amri moja Allah anakupa, anakukataza usifanye jambo hili, fala taqul lahuma uffin, fala taqul lahuma uffin, usije kakupitikia siku moja ikakutoka kauli ya kumtukana au kuwashambulia, hata ile uffin kwa Kiswahili tunaitafsiri kama ilivyosema yani hujaridhika na kile ulichoambiwa, au unaonesha umenuna, umekasirika nao, hujapenda ile jambo lilokuambia au unalotaka. Utafanya hilo jambo, utalifanya, lakini nini? Kwa shingo upande. Mwenyezi Mungu kama alivyosema mfasiri wengine, wala taqul lahum uffin. Qur'ani imetumia wala usiwaambie hata uff uff, kama unapuliza hivi na wazee na watu kila kitu na kutuma na kutesa, hachoki. Sasa kupumzika, tumetoka kazini, si ndio maneno vijana wanavyosema, sio? Sasa ile wewe huwezi, unanungunika ndani ndani, lakini ile huwezi kuificha, inadhihirika kwa kauli ndogo uf. Kama unapuliza kwa Kiarabu unasema uf, lakini kwa Kiswahili ah ah, sio ndio maana ile. Basi hata hilo dogo unakatazwa usiwaambie wazee wako. Hebu tizama namna gani Mwenyezi Mungu anavyoelezea, anavyoexpress heshima ya wazee wawili, na namna gani mwachukulie kama kwamba hao ndio pepo yako. Kumwabudu Allah tushajua, wakadha rabbuka la ta'budu illa iyyah, lakini usiwaabudu wazee wako wawili. Mwenyezi Mungu anataka la uweke ihtiramu ya hali ya juu. Nyinyi mnanitii, mnanyenyekea, mnaniogopa, mnafanya kila kitu ninachokuamrisheni, na mimi ni radhi kwenu. Lakini mkitaka radhi yangu ikamilike, nimejalia pepo yako katika nyayo za mamako na katika nini na katika kuridhika kwa babako. Manake leo katika nchi za Asia na nyinginezo wazee wanapigwa mateke na fimbo na kufukuzwa na kusukumwa, wanaanguka nje, nenda katafute pale ukakae. Yamefika hayo na tumeona picha, wanapigwa wazee, wanateswa kila siku, wanapigwa mabakora nyumbani, wakae na heshima zao watoto hao, watoto hao. Ziko bwana, ziko, utaona mambo kama haya. Lakini Uislamu alhamdulillah, kwa dini hii imetufundisha mambo makubwa sana. Wadogo wanatakiwa waelelewe vizuri, wazee wanatakiwa watizamwe na watoto wao vizuri. Na ingelikuwa hakuna kauli kama hizi, basi ungeliona leo wazee wanapoteseka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya anawatetea wazee watu wazima, kwa sababu katika kwa hali ya udhaifu, hali ya kutaka msaada kila aina, nani wa kuwasaidia? Watoto wao. Kwa hivyo ni jukumu Na jukumu ambalo Mwenyezi Mungu ameliambatanisha baada ya kwamba wakadha rabbuka la ta'budu illa iyyaka, akapachika pale pale wa bil walidaini ihsana, kaliambatanisha na nini? Na kwamba kuridhika kwa Allah unataka na wewe wafanye wazazi wako wawili ihsana. Naam. Inaweza kuwa mama huyo juu ya ibada zako zote ukaingia mtu motoni, waliyadhu billah. Naam, akakupeleka motoni mamako mwenyewe kwa vitendo vyako unavyofanya. Na tunawaambia wengi wana wazee wao wako hai na wao wake zao wanakataza hata kwenda kuwazuru mama zao, wanakwenda kwa kificho, mwezi mzima anapita siku moja, masafa yao pengine hata dakika 10 haifiki, na kama kwa baskeli pengine hata dakika 3 tu, mtaa na mtaa, nikone uende kwa mamako. Wanakuwa control na wake zao, hawana ruhusa. Maana kila kitu kwenda kule unajifanya ndio bora. Sasa hivi unakuwa ziko cases kama hizi. Naam, watu wanashindwa hata kwenda kwa mama zao, au wanaogopa, nikienda yule na aishi kuniomba pesa, mara ataniambia nataka 5,000, mara nataka 10,000, mara nini, anakimbia asiombwe na mamake. Utafikiri zile pesa alizokuwa nazo alipofika pale akawa na mshahara mzuri yule, hajui kwamba sababu kubwa ni mama. Kwa hivyo haya yanatokezea. Wala taqul lahuma uffin, usiwaambie hata kauli ndogo, wala tanharhuma, wala usiwakemee na kuwashambulia na kuwatolea ukali. Lakini basi anasema waqul lahuma qawlan karima, lakini waambie na kuwasemeza kwa kauli na maneno ya nini? Ya heshima kabisa. Takrim, kukirimiwa ni kuheshimiwa, mmoja katika maana, na karam ukarimu, karim. Kwa hivyo mambo mawili nategemea limetumika sehemu gani. Karim, karim kukirimiwa, na karim mara nyingi katika Qur'an inatumika heshima. Qala ya laita qaumi ya'lamuna, Habib an-Najjar anasema qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, ya laita wangelijua nipige mawe mpaka kunioa, laita wangelijua namna gani Mwenyezi Mungu alivyonighufiria dhambi zangu, waja'alani minal mukramin, akanijalia Allah miongoni mwa watu walioheshimiwa, wakapewa vyeo vya juu peponi, minal mukramin. Na katika innahu laqawlu rasulin karim, innahu laqawlu wala uqsimu bil khunnas jawar kunnas ilayhi idha asas wasubhi idha tanafas innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii ni kauli ya yule mjumbe mtume aliyetumwa katika malaika, rasul huyu katika malaika, karim, mwenye heshima kubwa, na ndiye Jibril, na ndio kiongozi bosi kuu ya malaika. Rasul karim aliyekirimiwa, alipewa cheo, aliyeheshimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karim. Halafu sifa ya kwanza karim, rasul huyu malaika Jibril karim, dhi quwwa, mwenye nguvu, dhul arshi makin, kwa mwenye arshi, kwa Allah yani dhul arshi, sahibu arshi ni Allah, kwa Allah dhul arshi ni makin, ana pahala pakubwa, cheo kikubwa. Muta'in thamma, mwenye kutiiwa kule, thamma sio thumma, muta'in mwenye kutiiwa, thamma hunaka, mwenye kutiiwa kule. Halafu amin, mwaminifu, na ndo mwaminifu. Kwanza malaika wote la yaasuna Allah ma amarahum, au maasi Mwenyezi Mungu wanaoamrishwa, wayafaluna ma yumaruna, wanafanya yote wanaoamrishwa malaika wote. Lakini huyu jua kwamba malaika wote wenye sifa hizo, lakini kaongezewa katika sifa hiyo amin, mwaminifu, amin alwahi, kwa sababu ili ujue kwamba wahi anapobeba Jibril, anapotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapeleka kama alivyoamua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa alkaram ni ukarimu, na alkaram bi maana heshima. Hapa nini? Hapa tunasema nini kauli hii? Waqul lahuma qawlan karima. Kwa hivyo hapo tunasema nini? Waambie kauli ya nini? Ya heshima, maneno mazuri. Wewe unaweza kuwa too much no, unajifanya unajua mambo mengi, mambo ya kompyuta siku hizi, mambo nini, umesoma sana. Babako wa darasa la 8 ana form 4, lakini wewe umeshafika madigrii ya kila aina. Unataka kumkosoa na kumkosa katika nini? Ujuzi wake mdogo katika elimu ya dunia. Sije ikakupitikia siku moja.
Ukajaribu kumkosoa ukajionyesha wewe bora, kwa lengo la kujionyesha wewe bora, una ilmu na babako si chochote si lolote kabisa. Jiepushe na kauli kama hiyo, jiepushe na kujisifu mbele ya babako ukamfanyia yeye si chochote na wewe ndo ehe. Umefahamika hapo? Hapo ndo utaipata radhi ya kauli ya amri ya Mwenyezi Mungu, wa qul lahuma qawlan nini, qawlan karima, maneno ya heshima tu, yote ya kumsifu yeye, yote ya kumtukuza yeye, na wewe jidhalilishe, ficha yako mbele ya wenzako huko, katika kazi zako, katika mazingira yako huko, kaoneshe unavyotaka mwenyewe, lakini mbele ya babako na mamako wewe si chochote, wewe si lolote. Wewe mtoto, hata kwa mtu mzima vipi, au sivyo jamani? Kwa hivyo nafikiri imefahamika, qul lahum qawlan karima. Na halafu hajaacha hapo, Allah subhanahu wa ta'ala, tizama utukufu waliopewa baba na mama, wazazi wawili, kwa maelezo kama haya mwenyewe kutoka kwake Allah, nasiha ilahia za kiungu, sifa hizi kwamba wewe unapotekeleza haya na madhara Allah ndio aliyokuamrisha, wallahi huwezi kukisia thawabu zake. Ukiyatekeleza haya kwa wazee wako wawili, Allahu akbar, hakuna thawabu ila pepo tu. Baada ya kwamba unasali unatekeleza kwa ikhlas na ukajua kuwatazama wazee wako mpaka ukawafikisha dakika ya mwisho katika maisha yao, akawa Allah radhi anka, wallahi makosa mengi uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu anakufutia kwa heshima ya amri zangu nilizokupa umetekeleza. Hili lazima tujue, amri ya Allah ikitoka lazima jiepushe na kwenda kinyume nayo kabisa kwa kila jambo. Na haya miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatuamrisha, ila maana lazima tutekeleze. Lazima tutekeleze. Halafu akaendelea kusema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wakhfidh lahuma, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Inkhifadh bimaana kushusha chini, irtifaa kinyume chake kupanda, yartafiu wa yankhafidh, yartafiu kupanda juu, yankhafidh yanashuka chini. Hapa anasema wakhfidh, tuchukue neno moja moja. Wakhfidh na inamisha, shusha chini, lahuma kwa ajili ya maslaha ya wazee wako wawili, kwa baba na mama, lahuma wawili wote, sio? Wakhfidh, shusha, inamisha kwa ajili ya maslaha ya wazee wako wawili. Nini shushe? Kinachoshushwa hiyo janaha dhulli. Janaha ni ubawa, junah ubawa wa ndege, junahin mabawa mawili, Junaha dhulli, ubawa wa nini? Wa udhalilifu. Kama kwamba mbawa hapa ni kwa ndege, si ndio wanaofichia kuwatia joto badala ya baridi, wanapokuwa kuwafunika na kuwahami na kuwalinda vitoto vyake, sio eh? Kwa hivyo nini manake ubawa wako ushushe kama ndege wanavyoshusha bawa zao kwa ajili ya kuwakinga vita vinini vyao vitakwetaje vidogo vitoto vya ndege, vifaranga kote, kuku nani, sasa ndege wote vifaranga vyao wanapata nini? Wanapata joto, wanapata kufichwa, wasije wakaliwa na wadudu wengine. Kwa hivyo hapa ile himaya yako juu yao, himaya yako juu yao, wakhfidh lahum janaha dhulli, basi bawa zako ziwe za udhalilifu kwao, sio ukajionyesha wewe ndio wewe. Janaha dhulli min arrahma, kutokana na rehma. Yani nini? Wekee heshima kamili ya unyenyekevu na rehma na kwa huruma. Haya yote unahitaji wazee, heshima, huruma, unyenyekevu, taa, kila kitu, kuwatii. Haya yote haya yanaelezwa katika maneno wakhfidh lahum janaha dhulli warahma. Ukiingia nyumbani ukali wako uache hapo hapo, unafungua mlango, unafungua wako, unaingia wazee wako ndani ukali wako, kelele zako, jeuri zako huko huko nje na wenzako. Ukiingia ndani ujue kwamba umeingia kwa watu wenye waliopewa heshima kubwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, mbali kwamba wamekuzaa, mbali kwamba wamekutazama wakakuelekeza mpaka ukafika kwenye ilmu uliyopata. Nani sababu kubwa? Baba na mama, eh? Baba na mama. Taibu, wanastahili nini kwako? Maisha yote wewe unaneemeka haya kutokana na kazi kubwa ulioifanya watu wawili. Nini unafikiri wanastahili kwako? Huwezi kuwalipa basi, lakini Mwenyezi Mungu katupa njia za leo kupunguza deni kidogo, kupunguza deni Kidogo, waqul lahuma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mdomo wako ukisiri kuwaombea dua kwa maneno haya, waqul, nasema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola warehemu wazee wangu wawili kama walivyonilea nikiwa mdogo. Waqul, nasema hii kauli hii moja katika maamrisho ya Allah juu yako wewe mtoto, lazima uombe dua wazee wako. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema waqul, na hajasema mara moja mara mbili. Kila ukikumbuka sema rabbi ighfirli wal walidayya, rabbi ighfirli wal walidayya, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na ndio kwa maana Nabii Ibrahim alipokuwa anaomba kila siku baada ya kupata watoto, alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibar Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu dua, hakika Mwenyezi Mungu mwenye kusikia dua zetu, tumeomba sana na ametupa tuomba. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal dua, jalie mwenye kusimamisha sala pamoja na vizazi vyangu na utakabal dua zetu. Rabbana ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina, na kaongeza na waumini wote, yauma yaqumu alhisab, siku ya hisabu. Kwa hivyo wengi, Mwenyezi Mungu anapotupa amri hii na akatuambia, mtizame Nabii Sulemani pia alivyoomba, Rabbi auzi'ni, nipe fursa niombe, nipe niji express, nijielezee yale ninayotaka kusema. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak, nishukuru neema yako allati an'amta alayya wa ala walidayya, na ulioneemesha wazee wangu, ulioneemesha wazee wangu wawili. Tazama dua hiyo. Halafu unapokwenda kule katika Surati Al-Ahqaf, unakwenda unakutana na aya katika aya 15 Allah anasema nini? Anasema katika Surati Al-Ahqaf, wawasaina al-insana, tumemusia mwanadamu. Jamani, tumemusia wanadamu. Nani anasema hivyo? Allah mwenyewe. Wawasaina, na tumemusia. Hebu mtu yote anakuhusia jambo na saha, unafurahi ufurahi? Anakuelekeza katika jambo la kheri, unafurahi ufurahi? Taibu, ikiwa mwenye kukuelekeza Allah mwenyewe na kukuhusia, itakuwa hali gani? Nasaha hali ya juu, wala haina kinyume chake, isipokuwa kuitekeleza basi kuna kheri tupu ndani yake. Ndio maana yake wawasaina linsana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kwa wazee wake wawili wawafanyie wema wazazi wake wawili ihsana. Halafu akachambua hapa kwa kusema namna gani mama aliyopata tabu, hamalatu ummu, mamake amembeba miezi mingapi? Ikiwa 7, ikiwa 9, kurhan, kwa shida na tabu. Wa wada'athu kurhan, na unajua wakati wa kuzaa ilikuwa hali gani mama mtu, tabu gani alipata ile dakika za kuzaa. Wa wada'athu kurha, na akamtoa kwa tabu, akamzaa kwa tabu. Halafu ajesha na halafu time kubwa kabisa toke anashika mimba ile mama mtu yuko katika tabu mpaka unakuwa wewe mtu mzima. Akubebe tumboni miezi 9 si maskhara, ajichunge katika masafa yake anapokwenda na kurudi, akikaa, akilala, akisimama, akipika, akifagia, kila kitu na mtoto tumboni anafanya kwa hadhari kubwa. Kila sekunde katika umri wake basi yuko katika hadhari mama mtu huyo. Ndio akasema hamalatu kura wa wada'athu kura, na kamzaa kwa shida kubwa. Haijesha tabu hapo, ulezi mdogo. Rabbi warhamhuma kama rabbayani saghira, maana kama alivyotulea wazee wawili hawa na sisi tuko wadogo, tumbo linauma, kelele, maziwa, njaa, sijui nini, kojo, choo kikubwa, choo ghasia, mambo chungu zima. Mtoto anaumwa saa 8 za usiku, anatoka anatafuta hospitali iliyokuwa wazi, haya anapelekwa uongo, hata vyote alichukua nini? Halafu basi isitoshe, wahamluhu wa fisaluhu, na mimba ile alivyoibeba na kumkataziwa 30 shahra. Hii hukumu ya kwamba nini, mtoto akiwa miezi 9 halafu anazaliwa baada ya miezi 9 ana miezi katika 24 ya kunyonyeshwa, inabakia mingapi? Baada ya miezi 9 kuzaliwa, alafu ana miezi miaka miwili, 30 shahra, miezi 30. Miezi 30, yani ikiwa mimba imechukua miezi 7, watu wangapi wamezaliwa miezi 7? Mimi na watoto wawili wamezaliwa premature, miezi 7, miezi 7. Na kwa hivyo ikabakia miezi mingapi? Miezi 23 ya kunyonyeshwa.
Ikiwa miezi 9, imebakia miezi mingapi? Miezi 21. Lakini kule aya imesema nini? Wafisalu fi amaini, maximum mpaka miaka 2, na kumkataziwa fisali, yani kumkataziwa katika miaka 2. Baada ya hapo tena unakwenda kinyume na sheria. Kuna watu wanaonyesha miaka 2 na nusu, miaka 3, mtoto ampaziwa, atamnyamazisha, huenda kwa hatari kisiha, pengine si vizuri eh. Kwa hivyo madhal aya yoyote, mambo ya kisayansi inapotaja amri ndani yake, binadamu atakuwa anajua au hayajui, lakini yapo na kwa madhara tu au na kwa si vizuri. Inatosha kwamba hii ni amri ya Allah, au sio? Kwamba amri ya Allah lazima isikilizwe na kutekelezwa. Kwa hivyo ukitizama hata anasema huyu mtoto baada ya miezi 30 ya kumkataziwa, hata idha balagha ashuddahu, akawa kijana mwenye nguvu wa balagha 40 sana, akifika miaka 40. Jamani, tukishafika miaka 40 na saha, tunaambiwa lazima tuombe dua hii. Akifika miaka 40 aseme qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Mola Mola wangu niwezeshe nishukuru neema zako, anashukuru ni'mataka allati ambazo an'amta alayya, umenineemesha mimi, wa ala walidayya, na wazazi wangu wawili pia, auzi'ni pia na niwezeshe pia, wa an a'mala salihan tardah. Hii wa an a'mala bimaana nini? Wa auzi'ni ile inakuja tena, an a'mala salihan, na nipe uwezo wa kufanya mema ambazo zenye kukuridhisha wewe Allah. Maneno mazito haya jamani. Wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Unshaomba wazee wawili, unaombea na dhuria yako, vizazi vyako, nitengenezee dhuria yangu wawe watoto wema wenye kusikiliza na kutii na kufanya ibada na kuwa mina waliokuwa watoto wazuri yani. Wa aslih li fi dhurriyati, nitengezee dhuria yangu nifanye nini? Wafanye watu wema. Wa aslih li fi dhurriyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, hakika nimetubu kwako na miongoni mwa wasalim amri au waliokuwa Waislamu. Kwa hivyo hapa waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme Mola wangu warehemu kama walivyonilea walivyokuwa wadogo. Hizi aya mbili hata ukisema kutwa kucha basi hujaipa haki yake. Aya hizi pamoja na hizo nilizochanganya nyingine, hayote dalili ya kuonyesha namna gani wazee walikuwa muhimu. Haya masala ya watoto kwa wazee, ama kwa wazee juu ya watoto wao, na wao pia wana majukumu lazima watekeleze. Sio wakati wake kuzungumza, lakini haya tuache mpaka hii aya 24. Tupo katika kutaja wasaya zilizotajwa katika sura Al-An'am. Hapa tumeisoma kwamba usimshirikishe na wazee wawili wafanye wema. Basi mawili ndio tumeyataja hapa, tutaendelea inshallah kesho na aya 25. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.